To the track, track to the hotel lobby. Me, I go to underground garage, space on the sheets on the floor. Na record. Na record, na record. Halo, halo, halo. Ni aje, ni aje? Kama kawa, kama dawa, kama desturi hapa hivi. Tuko hapa Kayole, tunakuletea Kayole Metropolitan podcast ingine fine kabisa. Mimi kwa majina, by the way, ni The Wise Man El Comandante, The Vasco da G mwenyewe. Woza.
I go by the name Rider, man. Social media zote Rider.
So by the way, kuna kitu hapa hivi I wanted to ask you, but I decided to ask you right now. Okay, it's something involving women for a minute. Nikuulize. Okay, I was having a discussion with a guy and then he was like, tulikuwa tuna discuss chile fulani, and then he was like, nikamwambia, "Ah, si wewe ukatie udemu nini nini," alafu ako like, "Eh, unataka mke wangu aniue." Unaona? Ati unataka mke wangu aniue.
Huyo boy akakwambia hivyo.
Eh,
Akakwambia unataka mke wangu aniue.
eh. Ati sasa huwezi katiana and you are a youth.
Aha.
You are a youth my age. When I say my age, kitu kama between 30 going downwards. Unaona? We bado ni youth man, unaona? So hu boy, hu Morio ako under that category na ananiambia ati unataka mke wangu aniue. Wewe ukioa saizi, for example, unaweza kuwa umetoka kwa soko hivyo hivyo hivyo.
Nikioa.
Eh, kuoa sasa, like umesign contract, like
Kuoa. Ama kuoa gani? Ni I'm in a relationship.
you are not in a relationship, like you're living with a bitch in the same house.
Kuoa in the same house. It depends with the kind of relationship tuko nayo na yeye.
Sio ni kuoa. You have like a kid or two.
You have like a kid.
Eh,
Acha okay, but yes, baby mama, like we are it's a family.
it's a family. Yeah.
At my age, currently at my age, me depending on the respect that tunapata from Uchile, naweza avoid.
Eh, eh, eh.
Let me say naweza avoid.
Man, you're disappointing me.
Listen, let me finish.
Yeah, finish your point though.
Let me finish. Let me finish.
Eh.
Naweza avoid vitu kaa hizo. Like siwezi kuwa tesa huku nje natafuta mademu, una get? Acha nimalize.
Why you guys okay, maliza alafu nikwambie.
Unajua the point is ujangoja nimalize.
Maliza nikwambie, eh.
Siwezi kuwa huku nje natafuta mademu.
Eh.
But me, I'm here and an opportunity has presented myself naturally.
Eh, yeah.
Naturally. As a man, it's a good opportunity.
It's a good opportunity, eh. Eh.
As a man, bila effort, man.
Pita nayo. But the problem comes here.
Yeah.
What if your wife gets to realize that you just bang another bitch? What's her reaction ama how do you expect her to take that?
While you're dating. Ka tuna date.
You are in a family, venye nilikuwa nakwambia, and then ubomoe hivyo and then I realize.
Oh, venye tu tuko family and then apate na first things first, mi najua nikikuona on my real sense, man, mi siwezi. Alafu kuna situations tu yenye mi nitamuelezea as a woman, ataona tu wenyewe this thing was meant to happen.
Listen, you don't need explaining, my guy.
Eh.
Why are you guys so weak somehow? Why do you need to explain? This is a lady that you're living with. She's your wife or stuff. Naona?
Hakuna haja tudanganya you don't need explaining.
Yeah, let me just tell you my point.
You need to explain.
Let me just tell you the reason why you need not to be explaining. This is a lady that mnaishi naye, si ndio? It's true that mnaishi na yeye, hauendi kuoa msichana mwingine. Unaona? Hautaki kuoa msichana mwingine, but you're still a youth. You know? You have some surplus cash and stuff and stuff, huh? You have to somehow be having an affair. Let me call it entanglements. As a man, you have to be having entanglements here and there and here. Unaona? Hiyo ni kitu yenye you need to be telling your wife that, you know what? I love you. I want to have a life with you and stuff. But I also have a life. Unaona? I also have a life. I need to be banging, like if an opportunity present itself, siwezi kucheza na unanipata? Lakini that one doesn't mean that I'm going to get HIV outside here.
Okay, acha nikuulize.
Let me just finish my point.
That doesn't mean that I'm going to get HIV or I'm going to get somebody pregnant. I'm just having fun outside here. When you find out this thing, I don't expect you to behaving like it's murder.
You are still explaining. You're still Acha nikuelezee.
No, hiyo ni kitu namwambia in prior.
Okay, let me tell you something.
It's a condition that I'm putting in prior, like this is, yeah.
It's still an explanation that if this happens, this is what will. Okay, let me ask you something.
Hiyo ni kitu yenye anaweza kunayo in the mind.
Okay.
Then on the contrast is that I don't expect you to retaliate. This is something I'm supposed to be doing on my own.
Ah, no, leave alone that.
Unaona?
You know we are in a, we okay, that's hiyo inge happen kwa ile generation nyingine. Acha nikuelezee.
No. That thing happens here in Nairobi.
Zi, sikiza, sikiza. Acha nikwambie, unajua mimi nafanyanga aje?
It's supposed to.
Let me now say this.
Eh.
Mi nikikuona dem, yeye ako na life yake, mi niko na life yangu. If it happens nimebang chile fulani huku, mi nitakwambia hivyo venye iko plain blank. Now how you take it, if you leave me, which is fine. Unajua ni maisha inaendelea. But let me acha nimalize, acha nimalize.
No. The problem,
But sasa if ikikuja inaitwangaje on the other side that yeye ameifanya, yeye ati ameifanya and all that, because me I will personally walk away. Because si me personally walk away.
That's obvious. That's obvious. That's obvious.
So pia mimi na expect if I do the same and you feel like you're willing to walk away, which is also fine.
Yeah, that's obvious. Wait, wait a minute. You are having kids, my nigga.
Hmm? Si she can.
She can't just look away. You need no.
Kwani mtu yeye si unaweza kuwa baby mama ama something like that.
Wait, wait, wait. Wacha nikwambie. Men, weak men. Actually, I regard it as a weak, weak man, weak, weak is the person who can like just leave a lady with two kids ati anaita baby mama. Okay, I can't say because mi pia naweza jipata.
Ah, zi, hapa you're not living.
Ngoja tu nikwambie.
Wewe mwenyewe ndo you have decided. Okay, acha kusema weak man na ndio wewe mwenyewe ndo umedecide kucheat. If you're a strong man, listen, let me finish.
Skia, skia. It's not cheating. It's not cheating. It's let me get this point kwanza.
If you're a listen, listen, let me finish.
Ehe.
If you're a strong man, unasema you're a strong man and all that. If this thing has happened and you intentions zako they were not there and una explain this challenge is still not understanding.
You need not explaining. Let me first nikwambie.
Ah, acha nikuelezee, acha nikwambie.
Acha nikwambie kwanza.
Let me
It's a condition that you're making as you are still like mkiwa kwa hiyo relationship. Unamwambia I'll be doing this and this. I don't expect you to be behaving stupidly. Unaona? I need you to be mature enough. You need not to be ati sasa wewe una retaliate that you're going to be smashed outside here. I won't take that personally. Unaona? I won't take that like lightly, I mean. Lakini mimi si ati naenda kupeana mimba first na si ati naenda kupata ukedi outside there. I know how to play my game. My game. You will realize or you will want to, okay, I won't be doing it in your eyes, in plain sight, and I won't be doing it excessively. Maybe once, like just when a good opportunity presents. I'm not in that, like, si ati mimi ni mtu wa.
Okay, unajua first thing, acha tuelewane na wewe kiasi.
Unaona? I've decided to settle with you. Sikia, I've decided to settle with you, but
Acha nikwambie the thing is kenye unasema ni ukikuja ku date this chile unamwambia we are having an open relationship. Listen, yeah, that's it.
no.
Acha kusema ati call it venye iko.
Skia, it's not okay.
Acha nikwambie, let me finish.
Let me call it open ended.
Let me finish. Acha nikuulize. Acha nikuulize, acha nikwambie like tutakuja na we need to have a girl here.
Open ended, eh? Eh.
And then umwambie hivyo venye unasema. Unajua mi acha nikwambie, if this thing happen personally, siwezi kaa chini na dem yangu nimwambie ati I will one day in future cheat on you as kitu kai. If it tukikuja hapo we will it is eh eh
Whoa, why you calling that thing cheating? Don't call it like that, man. Don't call it that. It happens, okay, it's that when it happens the reverse. Dem akienda kubomolewa na chali mwingine.
Cause kenye na try kusema ni okay, sawa sawa, hiyo ni according, sema according to you.
Hiyo ndio sasa amecheat. As a man, okay, as a man, no.
Acha nikwambie zi,
That's how it's supposed to be. As a man, hii kitu ikifanyika hivi, wewe umedecide. Si ati ule hao watu wa kubang and go smash and pass. You know, there's something called smashing, but then there is this committed thing. You want this relationship work. You know, unataka hii relationship work, but you are laying down foundations zenye zinaweza break this relationship.
unajua shida yako Isma ni mtu akitoa point haukui keen kusikiza, wewe unakuwa keen kurespond.
Unaona? Eh.
Cause nakwambia like hakuna venye. Okay, sikatai what you're saying. Unajua mimi sikatai.
Eh.
I'm actually agreeing with you that mimi it will happen.
Eh.
I'm a man. Unajua these things aujuangi.
Eh. Eh.
Mimi naweza kuwa mfocus huku in other things and an opportunity happen to happen.
Eh.
Tukifika hiyo point and it happens, umejua. Leave alone ati nikuje tu nikwambie no. It happens.
Ehe, akajua, eh.
Ukajua. Now we will reach there. But siwezi kuja nianze kukalisha chini Nikuambie vitu zingine and all that, unaona?
In prior, okay, unaona, what I'm trying to say is that you need to be doing that as a man to contain the future situations, because hizo vitu hupatana wase, and then hapa ndio huyu dem anajifanya ati she's mad and stuff, ati anataka naonanga. So wengine social media, kuna mwingine alichoma everything of this man and sort of just because alienda aka smash somebody else. Then come, for example, there are a lot of divorces and separations because a man just smashed once, unaona?
Hapo first things first, unafaa kuagree. Mi unajua, depending on a relationship that I have with my girl, haizi ni disrespect your design, unaona? Haizi kuja ati anakuja anachoma vitu, unachema?
Okay, that's the power that men are lacking, unaona?
Yeah, depending on the relationship, venye ananijua and how we talk and how we handle things, hawezi kuja tu unarushanisha simu yangu hivyo, you get?
We unajua venye okay, that one happened because men are weak. Hadi wanapea like the fear, they give women the fear ati siwezi kufanya hivi because naweza julikana na nani, sijui anaweza jifanyaje. As a man, you need to be putting foundations kama vitu kama hizo zifanyike. For example, Waislamu hawajakosea, dini mzima inasema ati they are men are allowed to marry up to four wives.
Oh.
Our ancestors pia the same, they agreed that a man must be shall be polygamous, I mean, unaweza oa venye unataka. But now we are in a modern world. I need not to marry five women because the economy is high as fuck, unaona? So but I still need to satisfy myself, unaona? I have a wife, yes. I don't need more kids. I have a kid or two here. What I need to do is just have fun outside here, not that excessive fun. And don't, unaona?
Okay, I agree with you, but unajua sasa tukiongea tukiongelea hizi vitu, tukiongelea these things about sijui this kind of talks, tunafaa to put in consider hadi kama hatutaki that kuna nini mtongaje, women are now wanakuja, like they are coming up, you get?
Unaona? So hiyo ndio Well, I don't refuse that.
They are you know, lazima tu acknowledge, tunaweza hiyo kenye unasema, probability yake ku happen that umekuja umeambia dem hivi na hivi na hivi na follow that chile, maybe akue from western probability.
I don't refuse that.
Sisemi ati huku Nairobi hakuna wako, don't get me wrong, but tukikuja kuangalia now, kuna there are girls out here huwezi mwambia vitu kaa hizo and bado akae akusikize, unaona? Depending on pia mademu una attract bado, by the way, because me, the kind of ladies I sit down with, tunaweza have a conversation.
Now it seems like you're talking now on about like these independent, like ladies who think they know all their rights and nini nini and independent and stuff.
Yeah, you happen to be sasa huyo ndo sasa dem yako.
Well, si mbaya mimi hata kama ni hivyo, I just tell you that, you know what, do you need this thing to work? Yes, I need to be doing it like this, like this. Itakuwa hivi. Don't call what I'm doing at cheating. Like you guys, you've been saying it. Oh mara, oh cheating, oh mara. Oh. This thing is not, it's not that. It's just that umeutamani, like you fall into sin as a man. Yeye akifanya ni hivyo, like it's irreversible on her situation. Is it and actually it should be in a way that hata it doesn't reach out there ati yeye pia anafanya to kuretaliate. Hiyo ni situation na contain.
Yeah, as a man, like lazima, okay, despite the fact that tunaekelea okay, sasa tunaekelea, we put pressure.
So wewe wezi omba demu yako beshte yake mechi?
Naweza acha nikwambie, like mimi with the girl I'm dating, hizo ma open conversations we do have.
It's not open.
Ni open, ni acha nikwambie, unajua how is it open?
No, it's not that it's open. Eh?
Kuna ndo nakwambia, acha kuongea, listen, wise man, listen, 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 ndo nakwambia.
Let me tell you, let me tell you. Open is that ye pia anaweza akona freedom. She got the freedom of doing that also. That's the meaning of open. She doesn't got hana hiyo opportunity, but I have.
Acha nikuelezee sasa, sikatai, ndo nakwambia tunaongea into consideration ya community, everyone included in it, even how ma independent and all that.
Hakuna, there is no way that it's affecting her.
Acha nikwambie
No way.
the conversation is open in such a way that okay, sasa si mimi nitasema hivyo, and now 'cause I'm kind of dating this independent lady ama this girl who sasa pia obvious atatoa opinion yake. Now what you'll say after kenye amesema, it will determine your position in that relationship, because okay, wewe unasema you will tell a girl that na nini intongaje, decision response yake is not valid to you, no? Wewe uko like, Mimi hivi ndo nafanya and you're not supposed also to do this.
Well, hiyo ni kitu inafanya, okay.
Listen, let me finish. Let me finish. Unasema this is what you're not supposed to do. Mi nafanya hivi na usifanye hivi. Now it happens, udem now aspika akwambie zi. Ai manze wezi work hivyo.
See, oh, that's why I was saying that that is things that I do in prior.
Zi.
Like hii kitu kaa haijaenda mbali, lazima nimuulize unaweza make hivyo.
Unacheki? Okay, acha prior. Oh, yeah, mimi ni sawa, eh.
Kama huwezi make ni sawa, bounce the, yeah, regardless, because that is something that is going to affect you in the future as a man.
But acha let me say this, by the way, acha nikwambie hii, nimekuja kujua by the way.
Hakuna venye mi naweza ku live in the shadows of things that
Kuna tu mtongaje girls who are naturally submissive, like in that way venye unasema.
should be.
Yeah, and mi kwa point view yangu ni those are the best.
Okay.
Like hao ndo wa sisemi ati juu tunawadominate hawa.
Now we are in the same page actually.
Yeah, we are in the same page.
Tuko, yeah, tuko in the same page.
Tuko kwa the same page, ni venye I'm trying to include everyone in general. Unacheki? Kenya nasema ni those are the best. But sasa si ati umfinyilie sana, like ati you get?
Well, si kumfinyilia sana. All considerations put in, like everything.
Yeah.
Yeah, akona everything that she needs. If it's a good nature she gets, if everything she gets. But then I need to get extra as a man. No, I need to get extra, extra, extra. But I don't want to go the ancient way or the Islam way.
But acha let me just say this, man. Mi sikangi chini nafikiria venye I will cheat ama vitu kaa hizo.
Hiyo ni don't call it, I say don't, we don't call it that.
No. Ah, umesema niache kuita hivyo. Okay, mi sikaangi chini. Niko fornicate. No, mi, okay, like tutaitaje?
Whatever, like,
Natural calamities.
no, entanglement, call it entanglement.
Entanglement.
Yeah, entanglement.
Okay, mi sikangi chini and you know, these things happen, by the way. Let me acha tukue serious on it. Unajua kuna maybe place naishi. Kuna tu these random girls muna have conversation with ile friend hadi wewe una intent, you have pure, your intentions are pure. Kumbe the girl has other intentions, you get? So if it happens, it happens, and it happens umejua ama kama ujui, imagine the relationship bado itaendelea hadi kama ujui, you get? Because hizi ni vitu zime happen. But nikikuja kuambia like hivi ndio ime happen, sisimaanishi ati sasa wewe uende tena ufanye hivyo. Ama ukifeel like it's too much pressure, you're willing to leave, una get?
Anyway, that's how it's supposed to be. Kama if you're a man, this is wisdom yenye usipitiwe na wakati. You need to man up. Get your woman in order. Yeah?
Okay, acha niseme hivyo.
Usikuwe ati,
Unajua wewe sema okay, Kenya I try kusema you're not encouraging them to cheat.
I'm not trying to encourage you.
To encourage them to be in entanglement situationships and all that.
No, I'm trying to tell men to be free and to have power.
But to be like, yeah.
Be free and have that power to do that. Kama haiwezekani, bounce the fuck off. Kwani mademu wako ngapi hapa nje? Unaona? A lot of women. So you need to be having a relationship that you are contented with fully. Hizo vitu anyway, enough of that talk. About juzi juzi hapa hivi, by the way. Juzi juzi. I really thought about a lot about religion. Okay, that is the last time. Let's talk about it with marijuana. I think it's the last time I would say nime smoke marijuana. I don't want to smoke this shit again because somehow it's misleading me. So there is this day yenye tuko na memorial base.
Yeah.
Kuna base tu fulani tunakutananga base ya you know these places. So Mamorio anakuja, Mamorio anakuja na Mamorio anakuja. Like unakuja unaiva kivyako, unakuja unaiva kivyako. That is back in the for the record, I don't do that shit anymore. So what happened this day is that I realized that somehow I questioned this thing of speaking in tongues. Okay, I questioned it for a minute. Just listen to my point. Eh? Hapo hivyo tulikuwa wase, okay, naenda hapo hivyo. I think I was somehow intoxicated with the weed thing. But watu walikuwa, okay, I was listening to reggae at first. But as time goes by, unaona venye watu wanaongezeka ndo chain inaongezeka ndo chain. Unajua place pangwai, let's say just place Panguai. Huh? Ni place penye like people love each other. Mtu atakuja na dhate, mtu ataongeza mbao, alafu kila mtu ataiva.
Wako peaceful.
So it was such a scenario. Watu wanaongezeka tu, wana kuongeza, like I don't even know the amount of people wenye walikuwa In the long run, like people were many, about 15 or 13, between 15 and 13. I couldn't even count right, my guy.
Ulikuwa dunia ingine.
Nilikuwa dunia ingine. So what's funny about this day is that si mimi nilikuwa nasikia reggae. All of a sudden everybody else is making stories, like huyu jamaa kuna stories saba zinaenda at the same time among watu 13. As if that is not enough, stories zikaongezeka zikakuwa almost 10. Like hadi kuna wasee wanajiongelesha kwa story, like somebody is making stories for himself. Unaona? Mimi hapo hivyo nimerada nimezubaa nikiangalia watu, studying them. Huh? I'm like almost everybody is trying to tell the next person a story. Mimi hapa venye nimeng'edhia, watu wawili wanajaribu kunipea story. What's funny about is that
Mtu wa nje anaona ni speaking in tongues ama.
okay, like almost everybody is talking. You feel me?
I feel the vibe. Hadi na
Almost everybody is talking, and then see ati like as they are talking they believe that they are getting heard. Unaona? Wewe unaongea, mimi naongea, at the same time you think that I'm listening to you, mimi pia nafikiria na kusikia. That is the case that was happening on that day. To make matters worse, mimi hapo hivyo nimezubazuba kidogo. I found myself into rhymes, like napiga marap, napiga na marap, napiga marap, and like, oh, am I also doing this shit? Like, you feel me? Like mimi ni msanii, nikasema, ah, enough with everybody's shit, kila mtu afanye vitu za.
Ukaanza kufanya vitu zako.
Nikaanza kufikiria, mimi nikifikiria, nikafikiria mamistari, nikaanza kuchonga, like kushtuka hivi, like after 5 minutes na unaona kama kiverse kimeingia. I'm like, wait a minute, what are we all doing here? Everybody else is talking to himself, everybody else. And then that thing came to my mind, like, is it a probability that hii ndio kitu ilifanyika on the day
Hiyo ya Pentecost.
yeah, okay, I'm just saying I'm not trying to contradict the Bible or trying to invite Christians to proper nini,
But unajua speaking in tongues, okay, mi hata despite the fact that kila mtu anaongea, nikifocus na wewe ndasikia kenye unasema.
So hiyo focus ndio
Oh, wait, wait, wait. Nimekumbuka ya CRE back in nikisoma CRE, they were saying that ama disciples walikuwa wanaongea in different languages.
Different languages, not the same language.
Yeah, different languages. Yeah, walikuwa wanaongea in different languages.
Oh, maybe that's the difference. Okay, oh, then sasa hapo ndio labda niseme hii ni ngwai na ile ni but it was real.
Yeah. Power of the Holy Spirit.
It was real. Like everybody is telling his own story.
Why?
Like Umori anajaribu kuconvince story.
Acha nikuulize, mlitoka aje hapo? Hiyo session ilishaje?
Like si watu, mi ndio nilitoka wa kwanza. Hapa tunaenda kuchizi wote. And then it's mind talk, like huyu anajaribu kupea story, story, stories, and then after hiyo hukumbuki shit yenye mtu alikuwa anajaribu kuforce nayo. Unaona? As you go into it, you get yourself doing it also. Unaona? Ilipata kama again ilipata kama back in the days there was this good friend of mine, but he was kind of drunkard, then alikuwa tu mtu msherehe back in the days, Juja. So Umorio tuli crushia the same lady, a certain good lady. Nadhani nishawambia story ya huyu dem. Huyu mwenye alikuwa ameniconvince juu ya church. Hey, that girl, I still crush on her by the way.
Kushow tuambia bana. Yaani dem ameconvince ukaenda church.
Aliwaambia hiyo story. Hey, that girl is fire, my guy.
Wallahi, yeah, that is news.
She's fire.
But everyone has been there.
She's fire.
Tusidanganyane huku nje.
I can't. Okay, mimi hadi saizi venye niko hivi naweza kuwa mjinga design kama hiyo. Lakini pia, okay, maybe hapo.
Lakini kwenda church si kwa mjinga, msifikirie hivyo bana.
Ele udema ameiva bana. Ameiva, but she's that church.
Oh, nimekumbuka.
Unakumbuka?
Nimekumbuka.
Yeah. Yeah.
Nimekumbuka, nimekumbuka.
So the Umorio tulikuwa naye in the same love journey.
Nyote mnahaya yote.
Si hata wawili we pekee.
Aha.
Huyo dem alicollect wanaume, like these guys who trying to crush on her, and then she's trying to convert her.
Sasa mnatoa wapi interest? Mi nijue wewe uko interested na uchile. Na wewe ndio ulikuwa interested wa kwanza. Mi sina kuachia.
Wait a minute, you don't know until you're there. Wewe unainvitiwa church, unapata kama church imejaa unainvitiwa cell meeting ya church, unapata kama mamori wamejaa.
Oh. Yaani Unakuja yaani wewe ndio uko hapa.
Oh, hadi wewe unaona?
But so you can't say, but you know that hata wewe venye si unajua interest yako, unafikiria ati ama ni huyu pia kuna hii interest ama ni huyu, then in the long run you realize that yenyewe it is the same thing, unaona? So Umorio alikuwa to the extent that he's like that church hadi akaingia kuspeak in tongues and shit. Like Morio tunachomanga na yeye juzi juzi, saizi ati hii mapenzi imemuingilia ikageuka kuwa spiritual.
Haizi liva. Oh, ngoja. Yeye ndo aliend up no dem ama?
I don't think so. I don't see udem naye ni she's Christian, she's a minister.
Oh.
Unaona? She's administering a ministry.
Oh, maybe hadi she had the pure intention. Yeye alikuwa ana invite to church. Hii ni church, man.
Well, this girl is outspoken, like ni msichana ako na soothing that good talk, unaona? And then she's pretty. Ni wengi, si usiseme. Okay, thing is a lot of people are trying to be toxic and manly and egocentric outside here, but on the low, women are the ones running shit outside here. Women run a lot of, kuna wanaume wenye hawezi keep, yeah.
Wako na influence.
There is a lot of gangsters outside here with extra gangster, but they will still talk to their women, which is not bad. Which is not bad.
Na lazima tusidanganyane huku nje.
Actually, it's supposed to be like you need to have a lady. That's why nakwambia msichana mwenye unaweza mwambia ati I'm smashing outside here but I don't need you to do this, this, this. Like huyu msichana anafaa kuwa gangster somehow, unaona, to be ready to protect you instead of prosecuting you on such a occasions. Sijui kama unaona on that, yeah, on that perspective.
Nimeget on that perspective, yeah.
Yeah.
By the way, kuna this show nilikuwa na watch and this boy, okay, si tumechill, mimi nimekuja na dem yangu, alafu wewe umekuja na dem yako. And then ina happen mimi na dem yako si tunakuwa marafiki. Yaani juu sasa tuna hang out pamoja. Sasa ile tunaenda kitchen hivi ama nini nini, dem yako anakuja anasema nimekuspank sijui nini.
What the fuck?
Imagine my chile bado anani protect, you get, like he's like, "Nah, huwezi fanya kitu kaa hiyo, nah."
Yeah. That's what's supposed to be. Yeah, that's
Sasa hadi anaanza kuinterrogate, "Kusho ulifanya kitu kaa hiyo?" Alafu anaanza kumuuliza, man, like that huyo dem nilikuwa nabaki na mwangalia like, wow.
yeah. Yeah, that's how it's supposed to be. Hivyo ndio inafaa.
Eh.
Imagine huu morio, tumalize hiyo story ya huu morio wangu mwenye tulikuwa tuna crush nayo dem the same.
Eh.
Eh, huu morio si ameflow in dance buda. Nilikuwa okay, I happened to go to one of the hizi meetings za jioni because ile ya Sunday nayo mimi siwezani nayo. Sunday yangu inakuanga packed despite the fact that I'm crushing on you. I couldn't sacrifice my Sundays despite the fact that I was crushing on her.
Ungeenda hiyo, ungeenda that extent.
Yeah.
Uh-huh.
Siwezi singe sacrifice Sundays, but I still have interest. So nilikuwa naenda hizi za majioni. So hizo ndio bado nilipata huu morio kama ako ameflow, ameflow, ameflow. Guess what? Some 2 months later nasikia kama ati amefiat na ngwai. Juja ngwai hufiatisha wasee, by the way. Ni real. I'm like, wait a minute. Unaona sasa that's why I was contradicting him ile maneno ya ngwai na speaking in tongues.
Lakini maybe this guy was trying too much, man. Enyewe mwache ufala, man. Ka dem amekataa, amekataa.
But hey, manze, kuna madem outside here.
Eh, man. Eh.
Women, they are good women, and then there are the Shiba types.
Eh, kuna
Sijui ni Shiba ama whatever.
man hadi kama hadi
Women run a lot of, unaweza sema ati oh, even me with the gangster, there are things that I have never told anybody, any of my friends. Sijai ambiwa stories zingine, lakini napatanga nimeslip kwa women.
cha women sema tu ule mmoja.
True. True. Okay, hata kama ni huyo, hata kama ni huyo.
Which is lakini ni ukweli, which is
It's not supposed to be like that really, but iki happen, it should be this type of a lady who is outside there to protect you.
inakuja kuwa yeah, mwenye ako hadi ni simple.
Unaona?
Unajua hii kitu si ati ni complex ati lazima uangalie. Unajua kama demu yako anakupenda, like ile extend ako down for you. Hatukuna haja tubishane, hii kitu utajua tu.
Yeah.
Uta notice.
That's how it's supposed to be. And then
But sasa kama huu more wako huyu, tunaweza sema maybe huyu dem alimkataa. Mimi sijui hiyo story yenye ilienda. And then unaweza pata this guy bado alikuwa na insist trying to impress the lady, mimi nimekuja church nini nini, mpaka nimeanza kuongea hii language yenyu. You get?
Alafu ndio ikamuingia na stress ika
Eh, unaona vitu kaa hizo sasa kama imekataa imekataa.
But you know what, people have done a whole lot of shit because of women.
Yeah.
Personally, nimefanya vitu zenye siwezi kuongea on camera hivi because of women.
Kila, okay, let me not say kila mtu, but majority, me included bana, me included.
Yeah.
Which is somehow not bad, but tena ni mbaya. Huyu mwenye nimerealize that if you get this, okay, not if you get, you should be at a position that you are not your chile, but let me say your hoes, tutabip labda your side chicks, seme hivyo, they need to be loyal as well. They need to, hii kitu unajua, anajua ati you have a family and stuff, but you're just kicking it on the low, unaona? Why, for example, hii maneno ya, by then nimeikuwa nikifikiria sana hii maneno ya Drake, the incident tulikuwa tumeidiscuss pod fulani.
Incidents gani ya Drake?
Hii Drake alipiga nini, anapiga sauce kwa nini, kwa CD,
Oh, aha.
chili sauce.
Hizo points za kwanza nakumbuka.
Yeah, that's not supposed, that's actually mi nilikuwa lately I've been seeing it as murder, mass murder kwanza. You know there are 4 billion people wenye umewekea pilipili hapo banze kukufa na kitu kama tear gas. Unaona sasa kama wana feel kama ni tear gas, chili sauce.
Okay, sawa, tukatai, but hakuna, maybe according to him the chile alikuwa na smash, maybe he was just doing it because ni lazima, si ati because he trusts this, he trust, ana trust huyu chile.
Well, okay, unaona, yeah, she doesn't trust that anasema ati anaweza ku use, anaweza kuimwaga back ndani, unaona, and then baby mama drama ianze.
Yeah.
That's not supposed to be happening. Hii kitu unafaa kuwa ati we are in an agreement, ati we just smashing on the low.
Acha nikwambie, this is Drake, anapatana na so many chiles, you get?
Yeah, but ye pia si ati you don't know, it's not some, si must to smash kila kitu yenye unapata, unaona?
Huwezi sema lazima ujiprotect. But then like, but then I agree.
You see, si must to smash kila kitu.
Si lazima
Hiyo ndio saa ina happen. You need to be smashing something that is somehow loyal, that afai kufanya kitu kaa hiyo.
vitu ziko na brains, man.
Si ati wewe una smash then you do. Unaona hiyo ni kama mass murder. Hii kitu ungeacha hao watoto 4 billion wakufe kivyao ama wanakuangaje? Sijui kama umenirada.
Nimekurada watakaukia pale.
Unajua ukiwamwagia pilipili wamekufa instantly.
Lakini tuna overthink.
At least umewaachia hapo, waache hapo hivyo.
Acha tutaingisha science sasa.
Ngoja nikwambie.
Tutaingisha science.
Ngoja nikwambie.
Probability.
At least wangewaacha hapo hivyo wa die natural death. Unajua labda wanaweza dhani ati wamezeeka wakakufa sasa venye si tunaishi sana. So oh, wamekuwa wakiishi huko ndani.
Nilijua uta overthink.
Wanaweza dhani ati wame overstay wakakula ni kama wameaga, unaona?
But depending on the girls you are doing out here, depending on, kuna vitu tu huwezi fanya because you know your girls, ama you know your girl.
Out of old age. Well, depend on the okay, thing is, mimi I'm not lately, I'm not even the idea of just smashing, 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 you know?
Yeah, you don't smash everyone. Ati everything iko na skirt you.
Yeah, everything okay, it's si mbaya, but hapo ndio sasa unaweza kutake that caution, but you know you need not to kuzoea ku smash anything. Juu hauwezi sema ati tena huwezi kukataa kabisa. Some situations huwa zinakupata tu.
Bedhe, nimekumbuka kitu nilikuwa nikuuliza as we wind up, man. Nimeona nimeingia YouTube lately na naona macouples wanatu represent huku nje, man. Wako na YouTube channels nini nini. Sasa nilikuwa nakuulize wewe na mama wako mnaweza kaa chini mdecide basi acha let us document our lives so that our kids can see it and they can learn from it.
Ah, nadhani ati tuweke YouTube channel. Well, it really depends. Ati sasa kama hizi reality show, kama hizi reality show kina Bahati ni nini?
Ah, pranks, yani anything. Yani he it's a YouTube channel like tukae.
Oh, sasa like it's a YouTube channel. Well, ina depend. Ina depend. Ina depend a lot. Because at natural, I'd like to do it just on my own, then she just stay on the back end.
Hii channel imeandikwa Victor and hivyo.
Nani nani and blah, no, no, no.
Na ikianza inaanza nyinyi mkicuddle bla, mmeenda honeymoon.
I don't like that. Ah, z z z z. That is being Kinuthia. Ama kama ime happen, if it's like that, si mbaya, but it needs to be a gangster relationship. Vile inafaa, yeah, vile inafaa, si hii ya kina Kinuthia ya kupea women all the powers to dictate your life.
Yeah, see.
Akina Bahati.
Okay, anyway, but kuna one nilirecommendiwa like it kept me thinking.
Eh.
Okay, oh, this man akona dominance and masculine. You know anakwambia this chile anamsupport ni nini and all that. Sasa kitu kaa hiyo mwanzishe hivi. Unajua at first mna expose what you guys go for, what you guys do in.
Well, hiyo nayo naweza kureconsider because this is I'm showing people how it's supposed to be.
Can you do that? How it's supposed to be.
Si ati tunaacha watu waangalie kina Bahati na Kinuthia wapotoke.
By the way, wanaitwa Nyebs. You guys can check them. Mi nili Nyebs and Nyathira. Nyebs and Nyathira.
Oh.
They have a, yani okay, mi nikiangalia hiyo relationship yao iko na mwelekeo. Siwezi sema ati it is all,
Umeiangalilia future kwa umbali.
yani siwezi sema ati iko tu sawa, but at least wako na foundation.
Yeah, unaona, yeah, unaona watu wa sijui Kabi wa Jesus and stuff, hizo ni mjinga.
They have a good thing going on. Hey man, uko.
Actually, it's somehow praising.
Mi sina anything against them, but hey man.
Na mimi naonanga kama they just praise their women.
Mi by the way, unaona tukianza kuongea hapa naweza kuambia some good shows that shows what's actually happening.
Praising their women, yeah.
Yani kenye ina happen kwa ground. Unaona hakuna haja sisi, okay, we respect women, but they should also, anyway, as we wind up, tuambie jambo, wise man.
What I can say is that whatever comes from my mouth, take it to the bank.
Okay. Subscribe, man.
Make sure you subscribe hapa hivi Eastern Side, subscribe kwa YouTube channel yangu pia, na ya pod pia.
Yeah.
Kuna YouTube channel 2, The Wise Man, the underscore Wise Man hapo YouTube na TikTok pia bado.
To TikTok. Yeah.
Yeah.
Tuko all social media platforms manze, like most of it tuko Facebook, Instagram, Spotify, YouTube and also TikTok. Support, man.
Kabisa.
Hadi comments walai, tuambieni, unajua tunaweza kuwa tunaongea hapa vitu haziko.
Yeah. Tell me what you think. Tell me what you think.
Mnatuambia vitu venye ziko.
Dine with the Wise Man.
Wow. Mungu saidie iko na record. Iko imerecord.